Mmeiona hii nyumba hii? Ndio humu ndani humu. Nataka muhakikishe mnamuua yule mwanamke tu. Mwacheni yule jamaa na mtoto wake.
Usijali.
Mwana.
Msiniogope, nilikuwa nakuokoeni.
Mtoto.
Ya Bina Mariam nasafiri.
Nasema nasafiri. Asante. Safiri.
Nasafiri ya Bina Mariam.
Safiri.
Haya wenzangu, mambo ni?
Ah, I. Yaani mambo ni makubwa, makubwa sana. Unajua kikubwa zaidi nilichoambia ni kwamba mtoto wangu hana matatizo yoyote. Unaona? Ila tu kuna vitu ambavyo huwa vinamlinda yeye kama yeye mtoto. Ndio vinamfanya awe hivyo. Lakini mimi wakati mwingine huwezi amini namshangaa. Utakuta usiku labda atakuta amejipaka maunga, amekuwa mweupe, amevaa shuka nyeupe, umeona? Sasa anakuwa anahisi kama anashirikiana na wachawi, umeona? Yaani sio siri, anakuwa naogopa. Naogopa sana.
Hapana, mtoto wako sio mchawi, ila yani ana karama, kashushiwa karama na Mwenyezi Mungu. Na isitoshe ana uwezo wa kuwalinda nyinyi wazazi wake. Nyinyi labda mnahisi labda mchawi au vile mwanga au labda na nini, sema ni karama tu alizomshushia Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo basi anaweza akawa mganga huyu baadaye, eh?
Ana uwezo wa kuwa mganga, lakini kwa sasa hivi bado kwanza, kwa sababu madude yale ni makubwa na yeye kishindo chake ni kidogo, hawezi kukabiliana nao. Ila kwa sababu madude yale ni makubwa alikuwa nayo, yani anaweza kwa siku labda anaweza akatokea akaumwa, unaweza kumleta nikamsaidia dawa zikamtuliza.
Basi mimi kwa hili nashukuru sana. Asante.
Karibu.
Yaani asante sana kwa kujua hilo, maana nilikuwa na wasiwasi. Asante sana.
Mama unanionaje, nimependeza? Si unajua tena tunaenda kutega.
Wewe hata ukivaa gunia unapendeza.
Mama, isiwe mambo ya mwamba ngoma. Kuna la ziada?
La ziada ni chochote mwanangu, ila tu safari hii usiniangushe. Ukiniangusha umechemsha.
Mama, hii kazi ni ndogo sana kwangu. Kwanza unanionaje mama mwenyewe nilivyo? Nilivyokaa kimitindo mitindo. Sijamtega kashategeka. Je, nikimtega sitakuwa balaa?
Hapo nilizaa.
Nilizaa si basi tu. Ila nashangaa ule mwenda wazimu kwenda kuzuzuka na lile ngongoti. Sijui watu wengine hawaoni au sijui nini. Sasa kazuzuka na ule urefu au ile sura ka bulldozer.
Nashangaa sasa kama alizuzuka na ule urefu, nataka nikumtingishie figa ya Kibantu. Tuone mimi na lile ngongoti nani zaidi. Yaani nahakikisha mwaka ule mwanamke anarudi.
Na atarudi tu mwaka huu.
Unaona? Mama bwana, mimi naenda.
Haya. Lakini uwe makini na hicho kinyogoli.
Sasa mbona anza kunitisha mimi nitakuwa sijali.
Hakuna lolote wanakutania. Hakuna cha kinyogoli wala kibwengo.
Sasa kwa nini mama umeanza kuniambia habari za kibwengo?
Lakini nenda mwanangu, Mungu atakusaidia.
Benjamin, unajua ni mtu ambaye nakutegemea sana hapo ofisini. Na sidhani kama ulishikiwa bakora kwenda kusoma upelelezi. Inakuwaje kwamba hujui huyu mtu ametoroshwa kwa mazingira gani katika himaya yetu? Kwa vyote vile wewe unahusika. Kwa hiyo kabla masaa 24 kwisha, hakikisha huyu mtu amepatikana. La sivyo sheria itachukua mkondo wake. Wewe umechoka kazi eh?
Hapana bosi, isipokuwa unajua.
Hapana, sitaki kusikia chochote. Kwenda nje.
Wewe. Nini hicho? Ujala wewe. Soda ujani wewe. Sasa rudisha.
Baba yuko wapi?
Yuko chumbani kalala.
Nimemfuata huko.
Wewe unaenda wapi?
Lakini mbona kila kitu unaning'inia kama kunikuta ni
Unajua mtoto nitakupata huko nikupiga mimi wewe.
Baba, usihuzunike, anaohusika ni bosi wako.
Yes. Sijakuelewa. Unasema?
Anaohusika ni bosi wako.
Wewe unaelewa nini kuhusu bosi wangu?
Kama unataka uelewe, nenda Green Park namba 15, utakuta bosi wako na wenzake.
Green Park. Green Park.
Utakuta bosi wako na wenzake.
Eh?
Nashukuru sana Mzee Chillo, na hakika bila wewe nisingekuwa hapa. Nashukuru sana,
Sawa. Yaani wakati wote una tatizo lolote nitafute.
nashukuru sana,
Lakini sasa kwamba jambo hili ndio siri kati yetu sisi wawili.
usitie shaka.
Benjamin.
Simama juu.
Sheria itafuata mkondo wake. Mimi nafikiri sasa hivi umefika wakati wangu mimi kufukuzwa kazi. Na kutokana na kwamba sheria imefuata mkondo wake, nadhani sasa hivi nastahili kufanya kile ambacho nahisi napaswa kufanyiwa.
Benjamin, mbona unachoma moyo wangu? Hiyo ni tamaa mbaya ambayo nimefanya. Naomba tafadhali unilinde. Mimi pata kufa. Wale malaika wa Mungu watateseka kwa kukosa riziki kutoka kwa mzazi wao. Naomba tafadhali nisamehe. Unajua ni tamaa ya kipumbavu ndio inasababisha mateso kwa watoto wao. Naomba tafadhali nisamehe yaishe, please.
Kwa kuwa umetambua ukweli na umegundua hilo, binafsi sina budi.
Kwa hiyo umenisamehe?
Yeah.
Nakushukuru sana.
Yes. Ah. Mm-mm. Mbona unachungulia? Sikia. Wewe ni mtoto wangu wa pekee. Babako nakupenda sana. Zawadi yangu kwako ni kukutunza na kukutunza mpaka utakapofikia lengo kimaisha. Sawa? Lakini niangalie basi usoni. Ni zawadi nzuri ya kukupatia ingawaje ni ndogo, ambayo kila siku unaiulizia. Sawa? Hii yote tu kwa sababu unanifanyia mambo mazuri ambayo mimi nayafurahia katika maisha yangu. Haya si nyingine ni yes. Ah, no. Yes.
Hebu mama na mimi nione zawadi yako.
Mwambie baadaye.
Ah, ha, mmeni. Wewe unaguna nini?
Mama, nilikuwa nimeangalia hapa naona hesabu ngumu.
Unajifanya una akili sana ya kubadilisha maana wewe, si ndio? Unaguna nini nakuuliza?
Ni mbona kimya mtoto, sishakwambia hesabu.
Hesabu hapa wakati mlikuwa mnacheza nyinyi. Wewe toka hapa, sitaki kuona. Toka, toka.
Sio hivyo. Basi mtoto.
Ujue huyu mtoto wako huyo kama anachanganyikiwa, ila wewe hujui tu.
Karithi.
Kamrithi ni?
Sikakurithiwa sasa kumbe amrithi nani?
Angenilisi mimi huyu siangeliwa. Ujue sisi tuko wachache sana. Hello.
Kunywa.
Mimi niko kwa hapa ndani. Nipo na dadangu na mtoto wake. Niambie niende nje na mwanangu.
Ndugu yangu, wewe shemeji hataki tumuone.
Si unajua watu wengine wana aibu.
Sasa na aibu kitu gani je akioa?
Ndio kashaoa. Ngoja anakuja bwana.
Mama tuondoke.
We mtoto we, wanapoongea wakubwa uwe na adabu. Ha, ndio nasema huyu anafanana na mimi tabia. Mimi na tabia za kishenzi kama huyu mtoto. Hebu nisubiri.
Wewe tutaondoka. Kwani katufunga kamba hapa? Tukiona anachelewa tunaondoka tu. Hebu kunywa. Mwana. Kunywa.
Wewe Mlele, unatoka wapi? Usiku wote huu. Unatoka wapi? Eh? Hebu njoo. Mama mwana yuko wapi?
Yupo kule baa.
Na mtoto wangu?
Wapo wote.
Imefikia hatua hadi mtoto wangu mnampeleka ba. Yaani mmekaa kabisa ba mnakunywa na mtoto wangu ba. Mlele. Okay, na yeye mmemwacha wapi? Anafanya nini?
Shemeji, sio mimi. Mi naogopa kusema nisije nikavunja ndoa ya watu.
Sikiza. Kama unaishi nyumbani kwangu, basi utafuata itikadi zangu. Tafadhali naomba uniambie nini kinaendelea.
Dada yeye ikifikaga mida ya jioni kabla wewe hujarudi, huwa ananichukuaga mimi na Ngwana tunaenda kule baa. Anaongea na wanaume zake huko. Afu akimaliza ndo tunarudi. Sasa leo tulivyoenda, mimi nikasema tuondoke, yeye akawa hanielewi. Mimi ndo nikaamua bora niwaache, nisije nikaonekana na mimi ndo tabia zangu bure.
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Imefikia hatua hii kumbe. Kumbe kulikuwa kuna kitu kinaendelea chini chini, ndani kwa ndani. Alafu mshinda kuniambia Mlele, nataka nini?
Mimi nilikuwa naogopa.
Mnataka kuniua.
Sio mimi.
Sasa wewe yule si dadako. Sasa nini tena?
Sio mimi.
Hey, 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 cheche. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu. Huyu mke wangu amekosa nini kwangu? Ba!
Usihuzunike sana shemeji yangu, vitu vya kawaida tu. Hata hii mawazo hivi.
Benjamin.
Mama Ngwana.
Safi sana.
Umefikia hatua hii eh? Na kujipongeza, safi sana. What do you mean?
Umefikia hatua hiyo. Tena unanijibu kwa dharau.
Nadhani unijui. Nadhani hunijui. Eh? Endelea, bado una yako ya mapya hapo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo.
Toka.
Baba mwana jamani.
Mnashinda baa. Nini?
Mama! Mama jamani.
Nikudhalilisha mbele ya mwanao. Nikudhalilisha mbele ya mwanao. Eh?
Mama unanionea jamani. Mama. Baba mwana.
Wewe.
Baba mwana unanionea jamani. Haki ya Mungu.
Baba!
Shut up. Benjamin. Safi sana. Unajisifia kwa kuwa umetoka kwenye bwana vyako. Unatoka baa. Eh?
Mimi.
Unaacha hapo unaenda baa.
Baba mimi.
Eh? Baa.
Mama! Baba mwana. Mama unaniua.
Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu.
Baba mwana unanionea lakini.
Simama. Simama. Niambie. Weka mkono. Ulikuwa na nani baa?
Mimi.
Ulikuwa na nani baa? Jibu swali langu. Ulikuwa unafanya nini baa? Ulikuwa na nani baa? Ulikuwa na mwanaume gani baa?
Mimi nilikuwa na mwanaume.
Jibu swali, sawa?
Baba! Usimpige mama, utajua ukweli. Kumbuka wao ndo wanatunza hazina yako.
Njoo. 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 Niambie ukweli. Mama ametoka wapi?
Huyu ni muongo, si tulikuwepo pale wote, akanifanya natoka kwa mchumba wake, ni muongo.
No. Basi. Basi tosha. Basi.
Umekuja kunivunjia ndoa yangu, si ndio? Umekuja kunivunjia ndoa yangu, si ndio? Nimewavumilia sana wewe na mama yako. Toka, toka, toka.
Ah, subiri, subiri, subiri. Niache. Subiri kwanza.
Sitaki, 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 sitaki. Toka, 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 toka. Niongeze sukari.
Nishakwambia usimuongezee sukari nyingi mtoto. Simzoeshe hivyo, ushaanza.
Mbona ulikuwa unakula sukari kwa mdogo? Si uliniambia? Eh?
Sisi nikwambie sasa, sukari nyingi ni tatizo. Kwanza masukari yanaongeza uzito kwa sababu yana phosphate. Mimi muwe makini, kila siku mnaambiwa hamsikii. Unaona?
Basi umeshinda.
Unachekea babu yako. Angalia.
Okay.
Yeah. Acha. Piga piga. Hebu piga piga.
Shindana na baba yako leo hapa. Nani mshindi? Eh?
Mambo ya kushindana yamepita na wakati. Unashindana na Sankara unakula vimbilwa ngano hizi.
Eti. Chukua basi.
Jamani.
Mimi nimetenga, mimi nimetenga.
Unajua mtoto wa kike na babake utajiju.
Wa kiume mama. Nitatafuta nani wa kiume.
Mweupe.
Ah, mami, mimi nimekukumbusha hata unikumbatie.
La hasha. Sasa hebu nipe tano.
Hivi nyie mbuzi mnazeeka mpaka mapembe nyinyi. Ndio nini kunipigia mwanangu na kumtukana na kumwangushia kipigo wewe na huyu soko wako? Hivi kwa nini hasa mnachojiamini nyinyi?
Alikuwa na heshima wewe, sawa?
Ungekuwa na heshima ungeweza kumpiga dhahabu yangu. Hujui kwamba hiyo ndo lulu yangu, hiyo ndo almasi yangu. Eh?
Mnajiamini nini wewe na huyu soko wako hivi?
Tafadhali. Kama umekuja na heri humu ndani, njoo na heri. Kama umekuja na shari, tafadhali.
Ni tafadhali nini?
Sipendi.
Mmekaa hapa kazi mnakula kula, mnakula kula tu, mnakula kula tu. Kwani nyie hao?
Sasa inakusaidia nini? Wewe.
Wewe tafadhali nakwambia wewe umeshinda kuniheshimu. Umeshinda kuniheshimu. Sasa na wewe kelele. Si ndio namtuma huyu mume wako kwa ajili ya kuja kunipiga mimi.
Nafikiri wengine tunaguswa eh?
Na sikiza, kama umekuja na utaratibu, naomba uje kwa utaratibu. Lakini kama umekuja kwa shari, tafadhali nakuheshimu. Lakini kama wewe tulia, sawa?
Wengine hatuguswi. Situlii. Ongea.
Kwa taarifa yenu, hamjui huyo nilimzaa vipi, umeelewa? Sasa kwa taarifa yenu mwaka huu mtavijua kila rangi inayotoka. Tena ndo ninakwambia yenu. Wewe usipige mimi wewe. Kwenda huko.
Hivi, hebu nisikize kwa makini. Usilie, nisikize kwa makini. Nataka kujua hivi kweli huyu ni mama yako mzazi? Kama mama yako mzazi anathubutu kweli kukufanyia ujinga na kufanya vitu vya ajabu na vibweka vya namna hii? Eh?
Ni mamangu mzazi.
Mama, kwani useme ukweli kama mamako alishakufa? Kwani hujui kama wewe mume wako?
Nani alikwambia?
Upaswi kulia. Naomba unisikize vizuri, nisikize kwa makini. Upaswi kulia mbele ya mtoto hivi. Sawa? Ulichotakiwa sasa hivi uniambie ni ukweli, nini kinachoendelea juu ya hili. Hebu niambie. Nipe historia kamili. Japo kwa ufupi niwafahamu.
Lakini mimi mwana sijawahi kumwambia chochote.
Sawa, hujawahi kumwambia chochote, lakini haya ameyajuaje?
Kweli mimi mamangu alishafariki. Alifariki nikiwa na miaka 8.
Usilie. Nishakwambia usilie. Wewe ni mtu mzima, uko mbele ya mtoto, kwani ulie sasa?
Nilipofikisha miaka 9, baba alikuja na Mlele pamoja na mama yake. Akanitambulisha kwamba Mlele ni mdogo wangu. Alizaliwa nje ya ndoa na mama Mlele ni mama yangu. Lakini baba kabla hajafa aliniambia kwamba Mlele ni ndugu yako, lakini mimi nikifa atakutenga yeye na mama yake. Ni vitu ambavyo mpaka sasa.
Basi.
Njoo basi. Nani? Njoo, unapoteza muda.
Nani?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Wewe, si nimekwambia nisubiri, lakini wewe tabia gani? Unaona kabisa watu wazima wako ndani, milango imefungwa, unaanza kugonga madirisha. Unajua kama matusi hayo.
Mlele, tunachelewa, mama ataenda kututukana nyumbani.
Nimekwambia subiri nakuja.
Twende, tunachelewa.
Hivi unielewi nani kusikia unagonga tena hapo sasa? Mimi naona.
Yeah. Poa basi.
Nataka nijue mnatoka wapi sasa hivi? Ni shule gani hiyo mpaka usiku? Mlikuwa mnasoma au mlikuwa mnasomesha? Eh? Mnatoka wapi? Hamtaki kunijibu, si ndio? Eh?
Mama, ngoja niseme ukweli.
Ananiambia nimsindikize kwa mchumba wake.
Nini?
Mlele. Mama muongo mama, yeye ndio aliniambia nimsindikize kwa boyfriend wake mama.
We. We mtoto mdogo kama yule eti akwambia wewe umsindikize kwa boyfriend wake.
Ya Mungu.
Wewe useme kwamba huyu mtoto mdogo ndio amekupelekesha huko.
Ya Mungu mama.
Nilijua tu kwamba wewe huwezi kusoma, ulichofuata ni umalaya tu. Pumbavu mkubwa wewe. Kuanzia leo nisikusikie tena unakwenda shule wewe, pumbavu mkubwa wewe.
Mama.
Na kama utakwenda shule utanitajia jina langu la utoto. Shuleni kwako kutakuwa ni huko na jikoni. Utasomea kukata vitunguu na kumenya nyanya na kusugua masufuria. Umenielewa? Umenielewa? Toka! Toka, ingia ndani. Tena ingia ndani. Pumbavu wewe. Mjinga mkubwa wewe. Na wewe, nilikwambia nitakufundisha umalaya tu. Unafuatana fuatana naye kitu gani?
Dada yangu.
Sasa nakwambia dawa yako iko jikoni. Endelea. Toka!
Kwani wewe uko wapi? Mimi nimekaa masaa yote nakusubiri. Nilijua tu kwamba hayo yatatokea. Kwa hiyo maanake unaweza hata ukasafiri bila kuniaga. Saa ngapi? Haya, poa bwana. Malizia kinywaji chako tuondoke.
Shwari.
Shwari.
Je, naweza nika join nanyi hapa?
Karibu.
Asante sana. Ila nilikuwa nataka kuongea hapa na mwanadada anti. Yes. Kama hutojali.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya kuongea na hiki kishetani, si ndio? Kwanza ili wigi langu vua. Si umekuja hapa kwa ajili ya kuongea na wanaume, si ndio? Kaa uongee na wanaume. Na ukirudi nyumbani tu nataka univulie nguo zangu. Shetani.
Hivi huyu ni ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, ama ni mtu aina gani?
Mdogo wangu.
Mdogo wako? Haiwezi kawa hivyo. Yaani ameamua kufanya kitu kama hiki. Du. I say, hii ni balaa. Anyway, samahani sana, nisamee mimi kwa kuingilia maongezi, kwa sababu mimi ndio nimevunja kikao, au sio? Hivi vitu vingine ni vya kawaida. Sawa? Okay? Na kama nilivyokuambia, mimi nimevunja maongezi, au sio? Nisamehe sana kwa hilo, kwa sababu sikutaraji mambo kama haya yaweze kutokea. Na mimi naitwa Benjamin Anton. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nyehu Bukwimba.
Nyehu?
Bukwimba.
Nyehu Bukwimba. Nyehu Bukwimba. Hawa ni watu wa maeneo ya kanda ya Ziwa.
Bariadi.
Oh, yes. Bariadi. Ah, poa sana. Yaani watu kama wale ni wanawapenda sana. Lakini usinifikie vibaya kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida. Sijui sisi tena vijana, unajua? Nafikiri unajua, you know. Na ila uko poa sana, uko fresh. So, utapenda kumfuata mwenzako au utataka tu endelee kufanya maongezi? Twende nyumbani.
Nataka kwenda nyumbani.
Poa, tuweze tukaenda. Lakini mimi nitakucompany. Sawa? Au sio?
Nitaenda mwenyewe.
Ah, mimi ndo nimekusababishia haya yote, wacha mimi nikucompany, au sio? Okay.
Sasa wazee wangu, kama tulivyokwisha kuzungumza hapo mwanzo, nimebisha hodi.
Unakaribishwa.
Nafikiri hodi yenyewe ni ya heri.
Tunashukuru.
Nimekuja na barua ya posa hapa, na hii posa inamhusu kijana mmoja anaitwa Benjamin Anton.
Oh, tunashukuru.
Hii.
Cheka, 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 cheka.
Inaelekea unafahamu hiki kitu kama
Mlele.
naomba waitwe wote.
Njoo, njoo. Mwite na huyo nani?
Waitwe wote waje.
Nyeu, si mwite njooni.
Mlele, unamfahamu Benjamin?
Benjamin ndo kidudu gani hicho? Mimi sijuagi vidude dude kama hivi.
Labda muulize huyu.
Yewe mwanangu.
Baba.
Unamfahamu Benjamin?
Ndio baba, namfahamu. Anaitwa Benjamin Anthony. Nilikutana naye kule akaniambia kwamba anataka niwe mke wake. Mimi nikamwambia kwamba aje awaone wazazi wangu. Lakini baba, mimi sijafanya kitu chochote.
No, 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 sio na wasiwasi. Hili sio kosa, hujafanya kosa. Ni jambo la heri mwanangu. Hapa ni jambo la heri tu. Kwa hiyo usio na wasiwasi wowote. Bibie, hakuna haja ya mjadala tena, maana kitu imejieleza yenyewe. Kuna haja tena ya kujadili hapa?
Shemeji, hapa haolewi mtu.
Sikia aibu gani hii?
Mama.
Labda Mlele hajalala humu, ndio hiyo ndoa itafungwa.
Nasema mimi kama ni baba mkubwa, kama baba mkubwa ndoa ipo ataolewa, nasema.
Tena wewe kamalize kazi kule.
Kijana,
Naam.
tunashukuru kwa barua.
Nashukuru.
Kama nilivyosema ni furaha kubwa na tutafungua, tutakujibu baada ya muda mfupi tu. Kwa hiyo nenda ukitegemea jibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana kijana.
Asante mzee.
Karibu.
Okay, natoka.
Karibu sana kijana.
Haya, asante.
Hayo ndo maisha yangu.
Sasa naomba nisikilize vizuri. Japo kwa ufupi nimeelewa nini kinachoendelea, lakini kwa sasa hupaswi kulia.
Mlele ya jambo.
Kwani hajaja siku mbili hizi?
Amna hajaja kwangu.
Hajambo, si unamjua yule naye kwa kutembea tembea.
Ataacha.
Mume wako hayupo?
Baba mwana ameingia kazini jioni, lakini hii ndo mida yake.
Angalia, manake mume wako atabiriki. Kazi gani hizo mpaka saa hizi? Angalia tu asije akakuletea ukimwi.
Wewe.
Bibi ujambo? Marahaba. Mbona leo umelala mapema?
Kinachokuuliza?
Napenda kwa babu.
Kwa babu yako usiku wote huu? Ha? Kalale.
Kwa
Kalale nasema.
Wewe. Kwa babu yako sasa unaenda kutafuta nini? Eh? Si kesho utakukicha utakuja kumuona babu yako. Eh? Sasa tena unataka nini kwa babu yako?
Subiri baba akija tutaenda. Kalale, kalale. Toka pa kalale, kalale. Mama anakuja. Kalale. Kulala.
Halo mami.
Nimemaliza kila kitu, upo huru kuongea.
Nipo huru. Vipi?
Mkono wangu ushatenda dhambi na damu ya mtu ishamwagika. Hakikisha wanakurudisha, usirudi peke yako, ili na wao washuhudie.
Tumebakiza mmoja tu side chick.
Umemuoa wewe mwenyewe?
Tena sikuenda na mtu kwa ujasiri niliokuwa nao. Ehe, walikupokea vizuri manake mara ya mwisho uliwachamba.
Amenipokea vizuri tu, si unajua roho zao watakwenda peponi.
Haya. Pole Kizuka kwa kufiwa na mumeo.
Haya, asante.
Poa, baadaye.
Haya, baadaye.
Hello?
Hello.
Niacha wote.
Uko wapi?
Kuna sehemu nipo, kwani vipi?
Sikia. Baba mkubwa hapa ameuawa.
Ameuawa?
Hatufahamu uko wapi? Njoo basi haraka. Yuko hapa hapa nyumbani.
Baba, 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 baba,
Okay, poa.
baba.
Shemeji yangu, shemeji.
Baba, baba, baba.
Shemeji yangu.
Baba, baba, amka baba.
Basi mwanangu, basi ni kwako, basi nyamaza.
Baba, baba, baba.
Nyamaza, nyamaza.
Baba jamani.
Nyamaza, nyamaza. Oh.
Hello. Polisi. Okay. Sasa hapa nyumbani kuna mtu ameuawa.
Baba, baba,
Ni hapa nyumbani mtaa wa Chonga, nyumba namba 52.
baba, baba, amka baba, baba, baba yangu, baba yangu, mama, babangu, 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 baba yangu, baba, umeniacha wote, baba,
Ameuawa, tujue ameuawa na nini, ile tumeona damu tu. Mlango ulikuwa umefungwa lakini sasa mmoja ukiwa wazi sasa. Haya, sawa. Okay, asante.
Benjamin, umepiga simu wapi?
baba, baba yangu, amka baba, oh, babangu, Baba,
Basi nyamazeni, basi basi, nyamazeni.
baba, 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 umeniacha na nani mimi baba? Baba.
Unalia nini wakati damu umeimwaga mwenyewe?
Unasemaje wewe? Niache. Niache.
Wewe na kwa nini unakuwa unapenda kuongea maneno tu ya ajabu ajabu? Eh? Huyu mtoto umezidi kumdekeza nyinyi. Mtoto mdogo anaongea maneno ya kikubwa kubwa tu.
Ni mtoto mchawi au vipi?
Mwenzangu sijui.
Kajuaje?
Aibu mwanangu, aibu.
Mtoto si nilikuwa naye nyumbani hapo? Ndio. Sasa amejuaje jamani?
Yule mtoto kigego atakuwa kaanza kuota meno ya juu yule. Sasa kwa nini kwani umemuoa wewe mwenyewe?
Sasa mama, maswali gani unakuuliza hayo? Kisha kwambia mimi mwenyewe ndo nimemuua kwa mkono wangu. Hivi wewe mmoja nishtukia siku zote kama mimi nina roho ya kiume. Wewe ulitakiwa unizae mimi mwanaume, umesahau tu ndo kanizaa mwanamke. Ngoja mimi nikavae kanga niendelee kukuliza kirafiki, si unajua.
Mimi mwenzangu machozi hayatoki.
Wengine wanga tu.
Hivi mumeo ulisema anakufuata?
Alisema ilikuwa tuje naye lakini yeye kuna sehemu fulani hivi kapitia, kwa hiyo akasema kwamba akitoka huko ndo atakuja kutufuata.
Juisi bibi.
Naomba juisi hiyo.
Jamani, mwanangu zote si zinafanana lakini.
Kunywa nusu alafu ujifanye unakimbia unaenda kutapika.
Mbona unywe?
Na nataka biskuti na juisi.
Biskuti za nini? Si unywe tu juisi, mimi napika baadaye tunakula chakula, alafu biskuti utakula.
Mpaka na biskuti maana mimi sinywi.
Wewe sasa mimi nina hela, si unajua bibi yako babu hayupo. Sasa kwa nini usimwambie baba yako basi ukaja naye ukaniletea na mimi tukanunua hizo biskuti. Ah, kunywa. Kunywa bibi. Utaki kunywa bwana. Nyahu. Nyahu. Shtuka. Kwani toka asubuhi ulikuwa unaumwa tu?
Nimejisikia tu vibaya ghafla basi.
Kunywa basi.
Mama. Mama.
Mama, mama, mama.
Mama, usilie, kwa kifo kilikuwa chako.
Mama. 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 Mama.
Mama.
Mama. Mama, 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 mama.
Mama. Mimi Mlele mama. Mama. Mama amefanya nini mama? Amefanya nini mama?
Mama yako alimwekea mama sumu. Mimi nikabadilisha. Chimba kisima, ameingia mwenyewe.
Kwa amekufa. Oh. Nimemuua mama. Mama. Nimemuua mama. Nimemuua mama.
Wewe ni mwamba. Umeshazoea kupiga watu. Sasa badala ya kumpiga huyu, pigana na mimi. Usirudi nyuma. Pigana na mimi. Sasa leta fimbo, leta fimbo. Hapa utoki, leta fimbo, leta. Nikuonyeshe sasa. Utafuna mkono wako. Pumbavu. Huna adabu, hauna heshima. Tabaki hivyo hivyo. Kibwengo mkubwa wewe.
Mama! Mama! Umeniacha mimi. Niweni! Niweni! Niweni sasa! Niweni sasa! Niweni! Mama umeua! Niweni nasema niweni! Niweni mimi, niweni ndio! Ndio niue! Ndio niue sasa! Ndio niue, niue! Niue, niue mimi!
Tandika ngumi. Tandika ngumi. Sasa fanya unavyoweza.
Mama, mama, mimi. Mama! Mama! Mama!
Umenipiga, umenipiga. Subiri sasa utaona.
Mama! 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 Rafiki yangu. Mama! Mama! Jicho langu mama! Mama, mshauri wangu. Naonaje mimi? Naonaje mwenzenu? Mama, jicho langu mimi nitaonaje tena? Nitaonaje mwenzenu mama wangu? Mwenzenu mama wangu. Mwenzenu mama wangu kafa. Mwenzenu mama wangu mimi kafa jamani. Mama kaniacha mimi peke yangu. Ya mama wangu. Mama kweli umeniacha.
Unalia nini?
Mama, tuna jambo kubwa mbele yetu mnaofanya mtoto asimuone mama na mama asimuone mtoto.
Nini? Mbona sikuelewi mtoto wewe? Au kuna watu wanataka kutufanyia ubaya? Eh? Tutoe taarifa polisi mtoto wangu eh?
Mama, hatuna ushahidi wowote mamangu.
Sasa tutafanyaje? Basi tusitoke humu ndani.
Nitakuwa tumemkamata kirahisi sana. Najuta sana Mungu kunipa uwezo huu. Najuta kupewa uwezo kitu kilichofanyika na ikijua bado hakijafanyika. Najuta.
Basi. Njoo mwanangu, Mungu yupo.
Mlele.
Ni bwana.
Ni mimi mpenzi wako Neli. Vipi Mlele?
Mama.
Mlele?
Mama. Mama. Mama.
Halo. Halo. Mlele. Mlele.
Hapa ana ujanja. Tunatulia hapa hapa. Akitoka tu tunamalizana naye.
Usijali, na msingi.
Toxi, Toxi. Umemwona yule mtoto pale? Sasa wewe shuka kwenye gari, nenda kakae karibu naye kwa ajili ya ulinzi. Alafu mimi sasa nafungua kabisa mlango. Faster kitendo bila kuchelewa namuingiza kwenye gari, sawa?
Usijali. Eh bana, timiza hilo.
Halo Haji.
Yes mkuu.
Fanya kama nilivyokuagiza, usikosee hata kitu kimoja.
Aha, usitie shaka. Kaisha.
Poa.
Kimya.
Tulia.
Kimya, tulia, tulia hapa.
Wiki
Jipige hivyo hivyo. Wewe lakini Nigeria yenyewe kazi na nani? Zikitoka naenda.
Kumbe nywele zake kipilipili. Wanawake wanaficha mambo mengi sana.
Ah, hiyo.
Unaona?
Wengine
Wanadanganya nywele za kume, nywele zao si za kizungu. Ni tano.
Ehe. We mbwa, we mbuzi ulizeeka mpaka mapembe wewe. Ndio nini kumpiga mwana?
Director kacheka, director acheki.
Ah, basi. Ah, subiri. Ah, subiri. Bro.
Kesho nitakuonyesha.
Bro.
Sipendi, unajua, sipendi haya mambo. Sipendi afu.
Mwache, mwache.
Nipishe.
Basi.
Basi. Si mkavunjana meno bure. Ah.
Toe manywele.
Kwanza na kitenge ndani.
Sikuona basi piga mnatali. Mwanaume ana nguvu wewe.
Bwana.
Umeona hilo wigi?
Franki, ongea kama kawaida.
Yaani ili wigi ni nywele zake akili zamani zilinyonyokaga zamani. Kwa hiyo tushangae sana.
Nywele zako. Mimi ninaenda nitokeze nione kipilipili.
Imekuwa mieleka.
Pilipili hiki. Kumbe sio mzungu.
Bwana niweke.
Haliwezi likaonekana.
Alionekani, mimi alikuwa
hii ni idea. Mtu anapigwa risasi anaanguka. Sasa haiwezekani mtu anapigwa risasi afu anguke kwenye sakafu, anaweza kapasua kichwa eh. Natumia godoro kuweza ku resist ile kitu.
Godoro inakuwa inaondolewa.
Twende kazi sasa. Toka nje kidogo ya frame.
Hujui kama hiyo ndo almasi yangu, ndio lulu yangu, ndo dhahabu yangu. Eh? Mnajiamini nini wewe na huyu soko wako hivi?
Naomba tafadhali.
Mmekaa hapa mnakula kula tu eh? Unarekodi nini hapa?
Behind the scene.
Tunaendana lakini mimi na mtoto eh. Huyu mtoto tatizo babake alinibaka wakati niko darasa la 6.
Mbona njoo na wewe useme kama wenyewe anaendana, njoo na sisi. Njoo, njoo, njoo.
Wewe utaendana na nani?
Si wewe mama, mama, njoo mama, njoo baba.
Tuangalieni jamani, njoo na.
Sasa mtanionyesha nini kama pasi?
Wewe. Vipi? Mama yangu mdogo, shikamoo.
Naanzia wapi?
Malizia kinywaji.
Yeah. Tayari.
Alafu nageuka na kuona, afu ndo nachukua bia na kunywa.
Action.